Yani
Huyo binti yani kuna anaongea au kuna kitu anafanya?
haongei, anawaangalia tu, anawaangalia tu, lakini amesimamia nini?
Eh. Mm. Okay.
Vidole.
Okay.
Mara apige kelele,
Mm.
anatulia.
Okay.
Mimi nikasema sasa huyu jamaa wangu anatumia jina la Yesu na ngoma inadunda hivi, maana yake nini?
Mm. Mm.
Siwezi kwenda kichwa kichwa. Nikakaa kwanza pembeni kama dakika 40 na kitu. Nimekaa dakika 40 na kitu, sifanyi chochote, namtazama tu na mimi.
Mm. Okay. Mm.
Nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu ni mwaminifu.
Mm.
Nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie nione namna ya kumfungua. Nikaambiwa ana pepo ambalo liko kwenye nywele, na hilo pepo linaitwa Shamsa. Kuna aina ya jini anaitwa jini Shamsa.
Okay.
Huyu jini Shamsa ni jini ambalo ana uwezo kama jua, na majini yao wanatumia wafanyabiashara na nini.
Mhm. Mm. Okay. Mm.
Unaweza katumwa dukani kwako likahakikisha unafilisika na mabaki ni mashelfu.
Okay.
Ikiingia kwenye shamba linakausha, ikiingia kwenye ndoa, yani ni jini lenye nguvu ya jua.
Okay. Okay, sawa.
Sasa nikaambiwa ndio jini linalofanya kazi kwa huyo binti, na liko kwenye kichwa na limekula mpaka nywele zake.
Mm. Okay.
Nikamwambia Shamsa, nimekugundua na umekaa kichwani, naomba mwachie huyu binti.
Mm.
Hey!
Mm.
Wakapiga kelele wakasema, tena wewe Eriki ndio tulikuwa tunakutafuta, umetusumbua na mateso yote huyu anayoyapata ni kwa ajili yako.
Mhm.
Amepewa mission. Huyu binti ameua wachungaji wawili huko Dar es Salaam.
Okay.
Ameua kabisa kiasi kwamba ameua huduma zile, na maana amewaangusha dhambini, wale wachungaji wamekuwa wazinzi na huduma zimewashinda.
Mm. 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 Okay, okay.
Sasa wakawa wamemtuma kwangu kutoka Dar es Salaam, ameenda Moshi kule, mission aniangushe sasa mimi.
Aha, aha. Ndio.
Sasa akasema wewe tulijua ataweza, lakini amefika kwako ameshindwa, na tulimpa sharti akishindwa ni kifo.
Ndio. Mm.
Sasa hapa tumekuja kuja kumuua, kilichotuleta hapa ni kumuua.
Mapepo hayo.
Wanaongea sasa.
Okay.
Nikamshika kile kichwa, alikuwa amevaa wigi, kutoa wigi yani nywele zote zimeliwa huku pembeni.
Mm.
Kimwangalia binti mzuri, ruka ruka, na shemeji yake akashangaa, piga omba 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 omba.
Mm. Mm. Mm.
Akasema, nikasema nyie mnatumia nguvu ya jua.
Mm.
Yule dada akaniambiaje? Dada yake sasa akaniambia akiamka asubuhi kabla hajaenda kazi lazima akae kwenye jiwe fulani pale juani, atakaa lisaa zima juani. Tunamwambia kwa nini unakaa juani? Kumbe alivyokuwa anakuja kanisani alikuwa anaishiwa nguvu.
Mm. Ah, okay.
Sasa akikaa juani anachajiwa na nguvu ya jua, kwa sababu lile jini linalotumia zinatumia nguvu ya jua, linarudi zile nguvu.
Inarudi. Ah, okay, okay, ndio. Mm.
Akasema jana kakaa, tukamwombea tukamwombea.
Mm.
Sasa Mungu akaniambia kumsaidia yule binti au mapepo hawezi kutoka, lazima anyolewe hizo nywele zote.
Mm. Mm. Kipara.
Yeah.
Okay.
Akatulia, akakaa kwenye hali yake ya kawaida, akapelekwa saluni, akatolewa nywele zote.
Mm. Mm.
Baada ya kutolewa nywele zote, nikamwambia aje ofisini.
Mm.
Binti aliongea vitu vya ajabu,
Aliongea nini?
akawa anaongea jinsi ambavyo wanawakamata wachungaji kwa vitu vidogo vidogo tu, mara vizawadi, mara vitu gani.
Mm. Mm. Mm.
Unashangaa tu akishapeleka hivyo, zile zawadi zinakuwa zimeambatana na mapepo.
Okay.
Sasa ile mapepo akishamwingia mchungaji, mchungaji anaanza kusikia kuvutwa, kumtamani kingono.
Mm. Ah, huyo binti. Okay.
Ya wanaingia waimbaji wa kwaya, wanaingia viongozi wa kanisa, kwa wanatenda kazi hizo kwa viwango vikubwa sana makanisani, na wameharibu huduma nyingi sana.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Basi yule binti Mungu akamsaidia. Baada ya Mungu kumsaidia, alikaa kama mwezi mmoja.
Mm. Mm.
Juzi kati hapa nilikuwa nimemfuatilia, nikamfuata shemeji yake, ambaye yule binti alirudi Dar es Salaam tena.
Okay.
Na kwamba alirudi huku Dar es Salaam.
Mm.
Sasa mpaka hapo sikuwa na mawasiliano yake tena ya kuendelea kufuatilia. Kwa hiyo mimi kitu ninachotaka kuizungumza, nguvu za giza zipo na ufalme wa giza upo na unafanya kazi kwa jitihada kubwa na kwa nguvu kubwa, lakini nguvu za Mungu zipo na Mungu yupo, na wale wanaomcha kiukweli Mungu anasimama nao, hakuna kinachoshindikana.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Mimi kama niliambiwa siwezi kuzaa, mke wangu hawezi kuzaa na hawezi kuwa na uzao, leo tuna watoto wanne.
Mm.
Mungu si mkubwa
Ni zaidi ya ukubwa alionao.
zaidi ya ukubwa?
Mm.
Umeona vitu vingi ambavyo nimekutana navyo katika maisha yangu ya utumishi, lakini Mungu bado amekuwa akiendelea kunipigania na anaendelea kusimama na Mungu, naendelea kumuishia Mungu, na nimeahidi sintamwacha.
Mm. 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 Mm.
Mimi nakupa siri,
Mhm. Tuendelee?
nakupa siri.
Mm. Mhm.
Nimewahi kushuhudia viongozi wakubwa wamekufa kwa sababu ya ngono.
Ndio. Mm.
Viongozi wakubwa.
Wa kidini ambao mimi niliwaamini na nikawachukulia kama mababa wa kiroho.
Okay. Mm. Okay.
Sasa mimi nikiwa kama nabii mchanga, yani mtumishi mdogo, nikaona wakubwa wanamezwa na zinaa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nawezaje kupona kwenye zinaa? Na hakuna pepo baya linalowaua wahubiri wengi kama zinaa.
Mm. Zinaa hiyo ndio watu wanapita nayo sana.
Yani zinaa hiyo ndo kila kitu, na watumishi wana nafasi kubwa mno za kufanya hayo mambo.
Mm. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Yani yako hakuna dhambi iliyo karibu sana na watumishi wa Mungu kama hiyo.
Ni kweli.
Tamaa ya pesa, nini, kiburi, hivyo vipo, lakini hiyo baba ndio iko, yani kama vile ndevu na kidevu ziko karibu sana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nilivyoona wakubwa wale wameanguka hivyo, ndugu, niliamua kufanya kitu cha tofauti.
Mm. Mm. Amen.
Nilisoma Biblia.
Mm.
Katika Biblia ukiangalia watu wote ambao Mungu alitembea nao, alifanya nao agano.
Mm. Mm.
Hakuna mtu ambaye alitembea na Mungu bila agano.
Sawa.
Ibrahim alifanya agano na Mungu.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Musa alifanya agano na Mungu.
Ndio.
Sasa na mimi nikagundua, nikapata ufunuo kwamba ninataka nifanye agano na Mungu.
Mm. Mhm.
Yaani nakupa siri ambayo sijawahi kumwambia mtu.
Amen. Sawa.
Sasa nikamwambia Mungu,
Mm. Mm.
ili nimeona kwamba hili ndio linawampeleka sana watumishi, ninataka uniokoe, lakini nimeamua kufanya maamuzi magumu.
Mm. Mm.
Na hii nikamwambia mke wangu ndio anajua.
Mm.
Nikamwambia Mungu, nikafanya agano na Mungu.
Okay.
Agano nililofanya na Mungu ni kwamba siku nikizini nisitoke juu ya huyo mwanamke nitakayezini naye.
Mm.
Yaani nitakufa nikiwa juu yake.
Okay.
Yaani nikizini tu, siku nazini.
Mm.
Yaani hata mke wangu anafahamu, akisikia kifo changu cha ghafla, wazo lake la kwanza atajua mke wangu mume wangu ameanguka dhambini, tena dhambi ya uzinzi.
Mm. Okay, agano.
Agano. Na hili agano limenisaidia mimi.
Na eh. Mhm.
Nimekutana na vishawishi vingi.
Mm.
Mimi nimekutana na mtu ananiambia nipe pesa nihubiri Injili, lakini tukutane naye kimwili.
Okay.
Lakini nimekataa kwa sababu nina agano, najua nikifanya ninakufa.
Mm. Mm. Mm.
Agano hilo wakati nimelifanya, nakumbuka nyuma kidogo, maana nilifanya wakati ndo nimeanza utumishi wangu, hata kabla sijaoa nikalifanya hili agano.
Ndio. Mm. Ndio. Mhm.
Nakumbuka kuna dada mmoja anaitwa Rukia.
Mm. Mm.
Huyu dada bwana alinipenda.
Mm. Okay.
Sasa alivyonipenda akaniona mimi sielekei, yani unajua ile mwanamke mpaka anakutongoza wewe mwanaume unaonekana kama fala.
Mm. Ndio.
Umeona?
Mm.
Mwanamke anajaribu, yani anaweka wazi, yani wewe tu unashindwa kusema, lakini kuna vitu kabisa mwanamke ameshavionyesha kabisa yeye anataka.
Ndio, ndio.
Sasa mimi siku moja bwana nikasema pote ya pote, kama nikufa nife.
Mm. Siwezi kuacha.
Kama nikufa nife.
Haiwezekani.
Kama nikufa nife.
Eh.
Kamchukua.
Ehe.
Tukaenda.
Eh.
Tumefika hapo.
Mm.
Binti kashalala tayari kitandani.
Okay.
Amekaa ananisubiri.
Mm.
Nikavua nguo.
Mm.
Kama unavyofahamu, zile amsha zile zimekaa vizuri.
Okay, okay.
Kanijia ya agano kwamba siku nitakapofanya kitu hichi, siku hii nitakufa.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Niliishiwa nguvu mpaka sehemu zangu za mwili wote ukafa ganzi, hamna kitu kiwa kina move.
Mm. Okay.
Nikachukua suruali nikavaa.
Mm.
Huyo binti alitangaza kijiji kizima kwamba mimi sina nguvu za kiume.
Kwisha kazi.
Na mpaka wakati ninaoa watu wengi walikuja kwenye harusi yangu wakijua mimi nimeoaje na wakati sina nguvu za kiume. Maana binti alieleza ukweli kwamba huyu tumeenda naye mpaka chumbani lakini kashindwa.
Mm. Ameshindwa kufanya kazi kwamba huyu basi ndio hivyo imeshatokea.
Kashindwa.
Mwezi mchanga sijui waga wanahitaji sijui. Na nyie wanawake wanatusemaga.
Kwa hiyo
Eh, eh.
sasa watu walinichukulia hivyo, wakajua kabisa huyu kijana hawezi.
Okay.
Mpaka nikaoa, mwisho wa siku akaona nina mke na watoto.
Mm.
Wengine ndio wanaamini. Mpaka mke wangu alimwambia kwamba mume wako alivyokuoa tukujuaga kwamba ana uwezo kwa sababu kuna skendo.
Mm. Okay, okay.
Umeelewa bana?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu kwa agano hili.
Yeah.
Mimi naongea ukweli wa Mungu.
Na ndio ambayo sisi tunataka.
Na ninasema ningekuwa sijafanya hilo agano, nafikiri na mimi ningekuwa nimeshaenda na uji.
Okay, niulize swali. Unaona agano ambalo umeingia na Mungu, Kuna namna Mungu anakusaidia kukuepusha na mazingira ya hivyo.
Yeah, kwa sababu Mungu wa agano ulikumbuka agano lake.
Mm.
Yaani ukishafanya agano na Mungu, si tu kwako, hata kwa Mungu.
Mm. Mm.
Mungu analikumbuka kwa sababu mimi kama mwanaye alikumbuka.
Mm.
Unajua wana wa Israeli walipokuwa utumwani, aliyekumbuka sio wao, ni Mungu aliwakumbuka.
Mm. Okay.
Akasema nimekumbuka agano langu nililofanya na nani? Na Ibrahimu, kwamba wataenda utumwani lakini watatoka miaka 400.
Mm.
Sasa wana 430. Ina maana kuna mtoto kazaliwa ni mtu mzima sasa, bado wanateseka.
Mm. Mm.
Mungu akasema nikakumbuka agano langu nililofanya na nani?
Mm.
Na Ibrahim. Sasa Mungu huwa anakumbuka agano. Mungu ni Mungu wa maagano.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana hata ukija kwenye upande wa giza, leo mimi nikaingia kwenye mikataba ya kishetani, hilo ni agano tayari.
Mm. Mm. Okay.
Ina maana mimi nikiondoka, yale mashetani yataanza kufuatilia uzao wangu kwa sababu wana agano na mimi.
Mm. Ndio.
Na ndio vitu ambavyo vinasumbua jamii nyingi na familia nyingi, maagano.
Mm. Maagano. Okay.
Wewe utaingia leo agano la kuua, ujue kile ulichokifanya wewe kitakuja.
Mm.
Kwa hiyo sasa kile kitu unachotaka kukizungumza, unachokifanya leo unaweza kisikuathiri wewe, lakini kikaathiri kesho, yani kizazi kinachokuja.
Kuna uzao wako. Mm. Mm. Ndio. Okay.
Kwa kile unachokifanya hakikisha unakifanya katika hali ya usahihi.
Mungu ahusike.
Mungu ahusike kikamilifu.
Mm.
Usije ukafanya ujanja ujanja. Kwa mfano sasa hivi utatumia ujanja ujanja unawatapeli watu, ni mbegu umeotesha.
Mm.
Kesho ile mbegu itaota na itavunwa kwenye jamii yako. Kwa mimi ninamshukuru Mungu, yako mengi ambayo Mungu akinipa wakati mwingine nitaendelea kuzungumza.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Ninazo shuhuda nyingi ambazo Mungu nilivyotembea naye mpaka sasa, jinsi ambavyo nimemuona.
Mm. Mm. Mm.
Ya
Sawa. Nafikiri kwa kwanza tunashukuru kwa muda wako, lakini tunashukuru pia namna Mungu ambavyo amefanya vitu kupitia wewe, kwa sababu alivyofanya vyote sisi tumesikia hapo na tumejifunza.
sawa, ndio
Tumejifunza kwamba juu ya mara nyingi watu wanatakiwa wawe na agano.
ya
Ingia agano na Mungu, Mungu atakulinda juu ya hilo agano, ndiko ambako utakuwa salama. Kama unahisi una dhambi fulani ambayo unaona ni ngumu kuiepuka, yani kuishindwa, ingia agano na Mungu, utaweza kuwin, utatoka hapa.
Kuishindwa, fanya agano na Mungu.
Haijalishi iwe ni dhambi ya aina gani, chochote kile, Mungu ni mwaminifu. Kwa ukifanya kwa uaminifu, tangu unapotoa ile, unapozungumza na Mungu, ile kuingia agano yake lile, anajua ndani ya moyo wako kama una nia kweli, anajua.
Kabisa, ya kweli anajua.
Kwa hiyo kuwa mwaminifu, utatoka kwenye hiyo dhambi. Kama kuna kifungo chochote utatoka na utakuwa sehemu salama zaidi. Sasa kingine nimejifunza hapa kwamba katika maisha tunayoishi, kuna watu wengi tunakutana nao ambao wengine wanakuwa wametumwa kuja kuharibu vitu kwenye maisha yetu, lakini kwa sababu hatuna mahusiano mazuri na Mungu, hatusikii sauti ya Mungu, hatuna macho ya kuona, wale watu wanatuataki na wanatushambulia.
Ya. Kabisa. Maana unajua kuzimu iko hivi.
Mm.
Yaani Biblia inasemaje kwenye kitabu kile cha Zaburi? Anasema 23:5, anasema uandaa meza mbele yangu machoni pa watesi.
Mm.
Watesi ni akina nani? Ni adui, shetani.
Okay. Mm.
Mafanikio yako wewe kabla hajatokea adui hazuiliwi kuyaona, anayaona.
Mm.
Sasa akishajua da jamaa pale anaenda kupata gari, ile gari kabla lijaja wanaanza kukutengenezea mambo magumu.
Okay. Mm.
Na ndio maana unakuta kuna mtu leo anakuambia, mtumishi, mimi nikitaka kuendea mambo mema najikuta vita vikali, najikuta napitia wakati mgumu pale tu napotaka kufanya kitu cha mafanikio.
Mm. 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 Yeah.
Ni kwa sababu gani? Adui anaona.
Mm.
Kwa mfano kama hawa watu wenye familia,
Mm.
unakuta unataka msichana wa kazi, kuzimu wanajua kwamba nyumba fulani wanataka msichana wa kazi.
Mm.
Na sasa kwa kuwa tuna vitu tunavitaka kwenye ile nyumba, wanakutengenezea mazingira ya kumpata msichana.
Mm. Okay.
Alafu huyu msichana atakayempata ni wa kwao, anakuja hapo ndani kwako, lakini yuko kwenye mission.
Mm. Mm.
Ndoa nyingi zimekufa watu pasipo kujua.
Mm.
Unashangaa mlikuwa na amani na mume wako, lakini msichana wa kazi alipoingia ndani.
Mm.
Mimi nazungumza hivyo kwa sababu mchungaji wangu mimi yamemkuta hayo.
Mm. Okay.
Ya, kuna binti katoka Uganda, msichana wa kazi.
Mm. Ndio, ndio.
Mchungaji wangu huyo kaunganishiwa na nani?
Mm.
Na shemeji yake, kwamba mimi nilipata msichana wa kazi kutoka Uganda, nyie kama mnasumbuliwa, ngoja niwafanyie mpango. Akafanyiwa mpango akaja Uganda.
Mm.
Mchungaji ananiambia kwamba baba, toka msichana alivyoingia ndani, mimi na mke wangu tukawa tuelewane.
Mm. Mhm.
Mama anaongea Kiingereza, mimi naongea Kiswahili.
Mm.
Yaani tunapishana hivi.
Nikawa najiuliza nini, akaingia sana kwenye maombi na nini, lakini hakujua.
Mm.
Mwanaume akamwambia, bwana, huyu msichana kwa sababu kazi hazipo nyingi, kwa sababu mtoto anaenda shule, huyu msichana tusiwe naye.
Yeah. Mm.
Mwanamke akasema haiwezekani kuachana na huyu msichana, lazima msichana afanye kazi.
Mm. Okay. Mm.
Nikawa nimesafiri nimeenda kwenye huduma mara kuanzisha huduma, maana mimi huduma nazozifanya nyingi mara nyingi za kitume, naenda maporini huko nakaa nafanya kazi.
Ndio. Okay. Okay.
Nikamwachia kazi. Alivyomaliza akawa amerudi kule nyumbani kwake.
Mm.
Amefika tu, mwanamke alimfanyia kitu cha ajabu,
Mm. Kitu gani?
sijui alimwambiaje bwana, ikatokeaje. Mchungaji anasema ghafla akasikia hasira, akampiga mke wake kibao, kibao tu.
Mm. Mm. Mm.
Alivyompiga mke wake kibao, mke wake akamwambia unanipiga mimi kibao, naenda kwetu.
Mm.
Siku huo huo mwanamke kafungasha, kumbuka amefunga ndoa madhabahuni hapo, wakaondoka, na akaondoka na ule msichana wa kazi.
Okay, okay. Mm.
Nimejaribu kufanya suluhu, imeshindikana. Nimeenda mimi kama mtumishi
Mm.
nikawaambia, Mungu akawa amenifunulia kwamba changamoto kubwa ni msichana. Ule msichana alivyoniona, yani anakosa, yani anakaa kwa wasiwasi na nini na nini, yani hana raha.
Okay, okay. Mm.
Nikamweleza huyu binti ni wakala wa kuzimu na amekuja hapa kwa mission ya kuwavuruga.
Mm. Mm.
Binti tayari kashashikwa na ule binti wa kona.
Okay.
Akasema binti anakaa na mtoto wangu vizuri, siwe na nini, siwe na nini, huyu mwanaume. Ninavyozungumza hivi, huyo mwanamke kamwacha huyo mchungaji, mchungaji mpaka sasa hajaoa.
Mm. Okay.
Lakini mwanamke ana mimba.
Mm. Na hajaolewa.
Ana mimba sasa, sijui kaolewa ama kafanyaje. Nasikia ana mimba. Sasa unaweza ukaona msichana wa kazi kaja kaingia ndani karibu nini?
Mm. Familia.
Familia.
Mm.
Kwa nini? Kutokujua. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa unataka hata mfanyakazi wa kazini kwenye biashara zako, muombe Mungu akusaidie.
Mm.
Unaweza ukaletewa mtu akaja hapo ndo biashara ikafa kila kitu.
Ni kweli. Mm.
Umeona?
Yes, yes.
Kwa hiyo ndo kama hivyo ulivyokuwa unazungumza.
Yeah. Kwa hiyo mtumishi, tunashukuru kwa muda wako, lakini kwa sababu tuko hapa, tumeongea hapa, kuna watu wengi wamekutazama pia, na pengine wangependa huduma yako, wangependa mawasiliano kwa ajili ya maombezi na vitu vingine vingi.
Asante sana. Sawa. Sawa. Sawa.
Mawasiliano labda ni ngapi?
Mawasiliano yangu mimi ni 0752 72 29 98.
Mm. Mm. Tena?
0752 72 29 98.
Mm. Okay.
Yeah.
Na huduma kwa Moshi iko wapi?
Huduma kwa Moshi, mimi niko Moshi, sehemu inaitwa Njia Panda ya Himo. Yaani ukiwa unatoka Dar es Salaam, kabla hujaingia Moshi kuna mji wa Mizani.
Mm. Mm.
Huo mji wa Mizani hapo ndio umefika.
Ah, okay.
Yeah, fika tu hapo uliza Pastor Eric.
Mm.
Kiasi nafahamika maana nimekaa hapo kijijini muda.
Okay. Ah, ni muda kidogo.
Namtumikia Mungu. Napokuambia niko na miaka 12 sasa katika uchungaji.
Mm.
Nimeanzia hapo. Ndio nimefungua huduma hapo na nikaanzia mwaka wangu wa kwanza hapo, ninavyoongea wa 12 ni hapo.
Ah, sawa. Mm. Okay.
Nimekuwa nikitoka kama hivi niko Dar es Salaam, nimekuja kufanya utumishi, narudi.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, nikutajie pia namba yangu ya simu. Kama unajua uko sehemu yoyote una shuhuda au kuna mtu ana shuhuda, ni vema ukanifahamisha, tukaweza kukutana, tukafanya kipindi, tukaendelea kujifunza neno la Mungu na vitu vingine vingi zaidi. Namba yangu ni 06 72 92 30 92.